Siku ya Julai 8, 2023, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa akiwa kwenye kijiji cha Nanguruwe mkoani Mtwara kwenye ziara yake ya kawaida alipokea maombi kutoka kwa Bi Aisha Luyenda kuhusu ugonjwa wa mtoto wake aitwaye Zahiri Karim mwenye umri wa mwaka mmoja na miezi mitatu kuwa moyo wake upo upande wa kulia na matibabu yake yanahitaji kiasi cha pesa si chini ya milioni 28. Kutokana na huruma aliyokuwa nayo Mheshimiwa Majaliwa aliamuru mtoto huyo apelekwe katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kufanyiwa uchunguzi na kupewa matibabu na gharama zote ziwe chini ya serikali. Mama na mtoto huyo wakiwa na furaha isiyo na kifani walisafirishwa mpaka Muhimbili kwa ajili ya kuanza vipimo, lakini siku zote alipangalo Mungu binadamu hawezi kupangua. Mnamo Julai 14 mwaka huu, yani siku sita tu tangu waziri mkuu atoe tamko hilo, mtoto huyo ameaga dunia. Mwili wa mtoto huyo umesafirishwa kwa gari la wagonjwa kutoka Muhimbili jijini Dar es Salaam hadi nyumbani kwao mkoani Mtwara, ambapo Faida Online TV tumehudhuria mazishi ya mtoto huyo yaliyofanyika kwenye makaburi ya Mmingano manispaa ya Mtwara Mikindani mkoani Mtwara, huku ndugu jamaa na marafiki wakimpongeza waziri mkuu kwa moyo wake wa ukarimu. Mimi naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Mimi naitwa Mohamed Ali Luyenda, mkazi wa Nanguruwe. Ni mzazi wa binti ambaye amefiwa na mtoto Aisha Mohamed Luyenda. Luyenda mwenyewe ndo mimi. Huyu mtoto alizaliwa akiwa na matatizo, moyo ulikuwa upande wa kulia. Tukahangaika naye sana, tunajichanga pesa, tunaenda Muhimbili, anaenda Muhimbili, dawa zenyewe anazipata nusu nusu, hamna kinachoeleweka. Kwa ujio wa Waziri Mkuu Nanguruwe, tulimuomba na kumweleza tatizo la huyu mtoto. Baada ya hapo alitusikiliza, akamuuliza waziri wa afya msaidizi, akasema milioni 28 operation, na akaahidi kwamba kama ni milioni 28 basi aende kesho. Baada ya hapo, kesho yake safari ikaanza kwa juhudi za Mheshimiwa Majaliwa, Waziri Mkuu. Alipofika kule, kilichokachelewesha ni chombo kimoja tu cha kupima, inakuwa cha foleni. Zamu yao ndo ikafika jana. Baada ya kuingizwa kwenye ile mashine kuangalia nini kinamsumbua, hali ikaanza kuchenji, umauti ndo ukatokea pale. Cha kumwambia Waziri Mkuu ni kwamba kitendo alichokifanya kwanza tunakishukuru, afu ameonyesha moyo wa Tanzania na tunaamini kwamba tunaye, azidi kutusaidia kwa mtu mwingine.
Bwana, huyu mjukuu wangu, mimi naitwa Abdu bin Akili Asali, mkazi wa hapa Mtwara, kwamba hali yake ilikuwa inaendelea vizuri katika vipimo nini na nini na nini. Sasa jana jioni ndio nipa taarifa kwamba bwana, hali sio nzuri na mtoto ameshafariki. Amesafirishwa na serikali kuanzia hapa mpaka Muhimbili na kutoka Muhimbili na serikali mpaka hapa. Mimi bwana naishukuru sana serikali. Kama si waziri mkuu kufika hapa, sisi tulishachanganyikiwa. Mwenyezi Mungu amzidishie na amani kutokana na kumsikiliza huyu mkwe wangu mimi mpaka kufikia hatua hii. Lengo lake lilikuwa nzuri sana. Kama Mwenyezi Mungu ampitisha uamuzi huu wa kumrudisha mtoto katika hali ile, kila mtu anastahiki kufika kule tunakokwenda. Lakini nasema mimi nashukuru, tunashukuru sana, familia mzima inashukuru sana. Ingekuwa kama si yeye tulishaumbuka.
Naitwa Harun Selemani Harun, diwani wa kata hii ya Tandika, manispaa ya Mtwara Mikindani. Nichukue nafasi hii kumpongeza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu akiongozwa na Mheshimiwa Rais kwa juhudi ambayo wanaonyesha kujali maslahi ya wananchi kimatibabu. Alitoa msaada mkubwa sana kumpeleka yule mtoto kuokoa maisha yake kule hospitali, lakini kabla hajafanyiwa matibabu ya kina kabisa yule mtoto amefariki. Hivyo basi, rai yangu kwa wananchi wote wengine wenye matatizo mbalimbali wasisite kutueleza sisi wasaidizi wa viongozi hao wakuu ili wapatiwe matibabu. Serikali inawajali watu wote.
Mtazamaji wa Faida Online TV, hapa ni kwenye makaburi ya Mmingano ambapo siku ya leo mwili wa mtoto mdogo ambaye Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa alimpambania na kumpeleka hospitali ya Muhimbili kwa ajili ya kuweza kupata matibabu unapumzishwa mara baada ya kufariki dunia. Ndugu jamaa na marafiki tumesikia wakipongeza serikali, wakimpongeza pia Mheshimiwa Waziri Mkuu kutokana na juhudi zake za kuweza kumsaidia mtoto huyo. Kutoka hapa mimi sina la ziada. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe.
SUBSCRIBE YouTube channel yetu kisha kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho ya marehemu mahala pema peponi. Amin.